Sasa nakupenda, oh, sasa nakupenda kuzidi pia. Niwapo hai, niwapo hai, niwapo hai, kupendana, kupendana nawe kamwe si hali za kifo, hali za kifo zikiniendea, sasa nakupenda, sema sasa, sasa nakupenda, oh, sasa nakupenda, nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Mawanda mazuri, mawanda mazuri na masikani niyatazamapo huko mbinguni, tasema na taji, tasema na taji nitayovaa, sasa nakupenda, oh sasa, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa, sasa nakupenda kuzidi pia. Sema sasa, sasa nakupenda, sema sasa, sasa nakupenda, sasa, sasa, sasa nakupenda kuzidi pia. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Sema sasa, sasa nakupenda.
Hali nzuri huwa ni kama tunachezea ile neema ya Mungu na utukufu wake, na saa zingine huwa hatuelewi vizuri maana ya neno nakupenda, lakini unapokuwa kwenye shida, mkwamo, ndio mahali pazuri pa kuonyesha ile imani yako vizuri.
Oh yes. Nakupenda.
Haumwabudu Bwana kwa sababu amefanya, tunamwabudu kwa sababu yeye ni Mungu, na unamwabudu kwa sababu unakuwa na ile imani, na imani ile inakupa ujasiri kwamba ninayemtumikia, ninayemwimbia yupo mahali hapa na anafanya kitu kwenye maisha yangu.
Oh yes, Pastor. Ah, yeah. Oh yes. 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 Yes.
Mimi ni shahidi wa jambo hili.
Aya.
Tunapitia mambo mengi, lakini tunajisahau.
Irabasate.
Tunapenda kumsifu Bwana mambo yakiwa mazuri tu, lakini pale kwenye moto, pale kwenye shida, pale kwenye shida pale ndio pazuri unapotakiwa kusema sasa nakupenda, sasa nakuishia wewe, sasa nakutumaini.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh my God.
Iliwahi kunipa moyo sana.
My Jesus.
Ni jambo ambalo lilitokea kwenye familia yetu, mimi mwenyewe.
My God.
Dada yetu alikuwa amefungwa gerezani,
Oh yes.
na sisi tulikuwa tunakwenda kumtembelea mara kwa mara.
Oh yes.
Tulikuwa tunamkuta akiwa na imani kubwa kuliko sisi tunakuwa nje.
Yes.
Tangu unaingia unamsikia anaimba, anakuja kukusalimia akiwa anaimba.
Yes.
Tunasafiri gereza la Dodoma, unasafiri kutoka Dar es Salaam, unasema unakwenda na huzuni njia nzima, lakini unayekwenda kumuona unamkuta anakushinda lile tegemeo lake kwa Mungu.
Jesus. Jesus.
Na inakupa experience mpya kwamba hey, kumbe Mungu yupo na huyu mtu, ingawa amefungwa, lakini bado Mungu ni tumaini lake, bado Kristo ni njia ya wokovu wake.
Oh yes. Oh yes.
Inajenga imani na msingi mkubwa kwenye wokovu kwamba Mungu tunayemtumikia sio Mungu tu wa nyakati nzuri, ni hata nyakati zile ngumu.
Yes. Yes.
Ilifanya mpaka dada yangu yule akapewa jina yule mfungwa mlokole, kwa sababu wakati wote yeye ni kuimba tu, wakati wote yeye ni kuimba, tumainia Mungu wa wokovu wake.
My God. Yes.
Je, sisi tulio nje namna hii tunapaswa kuabudu Mungu kwa kiwango kikubwa namna gani? Hebu jiruhusu sasa kwa ushuhuda huu ujenge kitu kwenye imani yako, uone kwamba hata sasa Bwana bado anafanya kitu kwenye maisha yako na ana mpango maalum kwenye maisha yako.
I love you, Jesus.
Unapopiga magoti, unapoinua mikono, unapoinua mikono juu, unapotembea, unapokuwa kazini, unapoomba, unaposoma neno, unapomsifu yeye, yupo katikati yako. Anabariki watu walio mashambani, anabariki watu walio mijini, anawafanyia walio magerezani, anawabariki walio uraiani, anawabariki walio wagonjwa mahospitalini na hata wale walio mtaani.
Yes. Yes. Yes.
Hebu imba tena, sema sasa, sasa nakupenda, oh, sasa oh, nakupenda kuliko chochote, sasa nakupenda kuzidi pia. Sema sasa, sasa nakupenda kuliko chochote, sasa nakupenda, sasa, sasa nakupenda Yesu. Oh, kuzidi pia. Mungu wa jioni ya leo ni Mungu wa mageuzi, Mungu anayegeuza nyakati.
Oh my God. I reco.
Haijalishi umepitia nini. Ni Mungu anayebadilisha mageuzi, analeta taswira nyingine ambayo ni kinyume na ufahamu wako, kinyume na ile experience yako na ile knowledge ulionayo kumuhusu yeye.
Yeramande. Yeramayandoriando. Hey.
Mungu unayemwabudu ni Mungu asiyekuwa na ukomo wa kifikra, na mawazo yake yako juu zaidi yetu, fikra zake hazichunguziki. Endelea kumtumainia tu, anafanya hata sasa, anafanya hata sasa, anafanya hata sasa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Huo ushuhuda niliokupa, jinsi dada yangu alivyokuwa anafanya, ni imani ile ndio iliyosababisha akachomolewa gerezani Dodoma, Katikati ya wafungwa zaidi ya 100, jina lake peke yake likachaguliwa, akachomolewa.
Oh yes.
Tena katika nyakati ambazo wafungwa hawaruhusiwi kutolewa, lakini ulitokea wito, akachomolewa, na sasa hivi yuko nje na hakuna sababu nyingine, ilikuwa ni imani yake kwa Mungu wake. Alisimama katika imani na akasababisha hata sisi tulio uraiani tukamuona Bwana akifanya jambo jipya.
My God, my God.
Ni sauti ya Bwana iliyoita katika imani yake ikajenga imani yetu. Na sasa hata jioni ya leo tuimbe kwa sauti, na wewe uendelee kuamini.
Jesus. Jesus.
Sema, sema sasa, sasa nakupenda. Oh, sasa oh, nakupenda Yesu. Oh, oh, oh. Kuzidi, kuzidi,
Jesus.
kuzidi pia. Jioni ya leo kuna ongezeko, kuna uzidisho.
Ay, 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 ay.
Kuzidi
Hey.
pia, kuna ongezeko la imani jioni ya leo. Kuzidi pia. Bwana anakuongezea sababu zaidi ya kumwamini. Kuzidi, kuzidi pia.
Holy Ghost.
Bwana anakukumbusha ushuhuda fulani.
Holy Spirit, take over now. Fire, fire, hey.
Kuzidi, kuzidi pia.
Yes.
Unachotakiwa ni kuungana katika ulimwengu wa roho. Kuzidi, kuzidi.
Kwa neema yako
Sukuma hiyo nafsi yako, sema, e nafsi yangu, umuhimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani yako viliabudu jina lako.
Jesus. Hey. Hey. Ay, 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 ay.
E nafsi yangu, umtukuze Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
Ay, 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 ay. Mbele za uso wako Bwana. Hata tukufiche, hata tukusifu, hata tukuinue Bwana, tulitaje jina lako, maana wewe ni Mungu pekee Bwana.
Oh, kuzidi, kuzidi pia, kuzidi pia. Ni Mungu anayetimiza agano lake.
Asante, asante Bwana.
Anasema agano langu siwezi kuliacha nikaenda bure.
Ndio.
Ni Mungu anayekumbuka yale yote aliyokuahidi.
Oh yes. Yes.
Ameahidi atafanya, atafanya.
Ay, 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 ay.
Wewe amini tu, amini tu.
Go deeper, go deeper, go deeper, go deeper, go deeper.
Ameahidi atafanya, atafanya.
Hey. Fire. Fire.
Ameahidi atafanya, atafanya tu, atafanya tu, atafanya tu.
Fire. Bwana, Bwana, wewe ni Mungu pekee Bwana. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako, hakuna awezaye zaidi yako.
Hakuna linalomshinda, hakuna linalomshinda.
Wewe ni Mungu Baba, Mungu
Yeye ndiye awezaye, yeye ndiye anayetenda, yeye ndiye anayebadilisha, yeye ndiye anayegeuza mambo.
wa
Ni Mungu anayegeuza mambo, ni Mungu anayebadilisha.
Tunasema asante Yesu Kristo.
Yeye ni Yeshua.
Jioni ya kupendeza
Yeah. Baba wa yatima, mume wa wajane, kuhani mkuu.
Baba Yesu, Baba Yes.
Yeye ndiye kuhani, yeye ndiye hakimu mkuu, yeye ndiye judge, yeye ndiye supreme judge, yeye ndiye anayeamua, yeye ndiye mwamuzi wetu, yeye ndiye mwamuzi wa mwisho, yeye ndiye mwamuzi wa mwisho.
Mungu mwaminifu, wewe Yes. Mbele za uso wako. Yes, Yes, Pastor. Yes, Pastor.
Oh, yeah.
Baba, asante Yesu kwa uwezo wako,
Yeah. We serve a wonder working God.
litukuza jina lako
Tunamtumikia Mungu wa ishara na maajabu, Mungu anayegeuza, Mungu anayebadilisha.
Asante Yesu.
Hey!
Yes. Yes. Asante.
Ibada ya leo ni ya kutamka, ni ya kuamrisha mifupa mikavu ishi, na hiyo nguvu iko kwenye kinywa chako, ipo kwenye ulimi wako.
Deeper, Pastor. Deeper, Pastor. Deeper, Pastor. Yes, I receive it.
Nguvu hiyo iko kwenye kinywa chako, mifupa mikavu ishi, kama alivyomwambia Ezekieli, mwana wa Adamu.
Shalagate. Eratataya. Hey.
Hey! Ibada ya leo ni ya kurejesha, ni ya kurejesha, ni ya kurejesha.
Holy Ghost. Holy Ghost.
Anamwambia Ezekieli, mifupa hii mikavu inaweza kuishi?
Yes. Yes.
Ezekieli anamjibu kwa busara, anamwambia Bwana, wewe wajua, sio wewe ndiye unayejua.
Yes. Yes. Yes.
Ndivyo ilivyo.
Mariko.
Ninapenda jibu la Ezekieli. Anatambua maarifa ya Mungu yanazidi kiwango cha experience yake juu ya Mungu.
Yes.
Anauliza tena, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Yes. Hey. Hey. That's like deeper. Deeper, Pastor, deeper. Tayato. Zahala basoto.
Kama ambavyo leo anakuuliza, mwanangu, je, Lakini Bwana anamrejeshea baada ya kuona ile imani. Ezekiel alichokoza mamlaka ya Mungu, alichokoza ile divine omnipotence, alichokoza ile fahamu unaopita fahamu zote, omniscient, all knowing. Alitambua mipaka ya mamlaka yake na akatambua maarifa ya Mungu na kipimo chake yanapita experience, akamrudishia wewe wajua.
My God. Yes. Yes.
Na Bwana kwa kuliona hilo akamrejeshea tena, anamwambia sasa nimekuhamishia wewe, tamka, tamka juu ya mifupa hiyo, zungumzisha hiyo mifupa, zungumzisha, sema na hiyo mifupa. Ezekieli sasa anageuzwa kutoka Ezekieli aliyezoeleka, kama ambavyo leo unabadilishwa, kama ambavyo wewe leo uliingia nyumbani mwa Bwana, watu walikuona unaingia kama mtu wa kawaida.
Yes. Hey. Yes.
Sasa unageuzwa, sasa unabadilishwa.
Yes. Yes.
Sio yule aliyeingia amebeba kikapu, sio yule aliyeingia ameshuka kwenye gari ya kawaida.
Yes. Yes. Yes.
Imani ikapandishwa, anaingia sasa, anabadilishwa, anasema enyi mifupa mikavu, ishi sasa, ishi sasa, ishi sasa, ishi sasa, ishi sasa, ishi sasa.
Ah. Hallelujah. Ishi sasa. Ishi sasa. Ishi sasa. Ishi sasa. Ishi sasa.
Hebu kwa imani hiyo hiyo, hebu simama juu, anza kuita hiyo mifupa mikavu, ita hiyo mifupa mikavu, ishi sasa. Amsha zile ndoto, amsha yale maono, amsha, amsha utukufu wa Mungu, amsha sasa, nenda sasa, nenda sasa, nenda sasa, nenda sasa.
Ishi sasa. Ishi sasa. Ndoto zangu ziishi sasa. Utu wangu wa ndani uishi sasa. Hey!
Yes, yes.
Rabasete
Oh, ba, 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 ba. Oh, ba, ba.
Rababosi ya tetekete.
Yes.
Ambia utu wako wa ndani uishi sasa.
Ishi sasa, ishi sasa, ishi sasa, ishi sasa, ishi sasa, ishi sasa, ishi sasa.
Maono yako yaishi sasa. Ndoto yako iishi sasa. Biashara yako iishi sasa.
Amsha, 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 amsha sasa, amsha, amsha, amsha sasa.
Familia yako iishi sasa. Ndoa yako iishi sasa.
Hey, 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 hey.
Ekopayaniamando.
Yes.
Reteteteteliabosa.
Eh, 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 eh.
Erakopayaneko. Holy Ghost. Holy Ghost. Ninatabiria utu wangu wa ndani kuishi sasa.
Eh, yes, kwa jina la Yesu.
Ninatabiria huduma yangu kwenda sasa.
Kwa jina la Yesu.
Ninatabiria maisha yangu kwenda sasa.
Anza kutabiri, anza kutabiri.
Ninatabiria ndoa yangu kwenda sasa.
Zungumza na hatima ya maisha yako. Come on, begin to prophesy.
Ninatabiria uzao wangu kuishi sasa.
Anza, unatamka inakuwa, unatamka inakuwa.
Ninatabiria biashara zangu kuishi.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatabiria kanisa lako kuishi Bwana.
Sema biashara yako itasonga mbele kwa jina la Yesu.
Ninatabiria.
Oh, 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 oh.
Ninatabiria.
Kwa jina la Yesu. Oh. Labda umekatishwa imani, lakini nasema tu namna hii: amini tu, umtii Mungu utapata furaha na raha moyoni.
Hey!
Kama unaitaka ile raha, amini tu, umtii Mungu, umtii Mungu utapata, utapata furaha na raha moyoni. Sema na moyo wako, uambie, sema amini tu, twende. Amini, umtii Mungu, umtii Mungu, utapata furaha, utapata furaha na raha moyo. Sema tena, amini tu, amini tu, mtii Mungu, umtii Mungu, utapata, utapata furaha na raha. Weka mikono yako kifuani, sema tena, amini tu,
Amini tu, umtii Mungu, utapata furaha.
mtii Mungu, utapata furaha.
Amini tu,
Sema tena, amini tu,
amini tu,
mtii Mungu,
umtii Mungu,
Wa ibada hii, karibu tufundishe, utuonyeshe njia zitupasazo kuiendea, na jicho lako likatutazame tena katika jina la Yesu Kristo. Mpigie makofi Bwana na uketi kwenye kiti chako cha muujiza mchana. Haleluya.
Oh Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napenda kukukaribisha katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Na Daudi alisema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Siku ya Jumatano tulikuwa na ibada mahali hapa. Najua wengi wenu, wachache wenu walikuwepo, lakini Roho Mtakatifu mwema alitufundisha somo ya kwamba yako mapooza katika maisha yetu ambayo adui huyapanda ili kuachilia aibu katika maisha yetu na ili kwamba watu wasimtukuze Mungu kupitia sisi. Tukaangalia habari ile ya Wafalme sura pili, Wafalme mbili sura ya Wafalme wa pili sura ya pili na ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tukaona jinsi ambavyo watu wa nchi ile walikuwa na mji mzuri sana, lakini wakaona maji yake yalikuwa na shida. Wakamwambia mtumishi wa Mungu Elisha, mahali hapa ni pazuri, lakini tatizo lake ni maji hayafai na hatuwezi kuyanywa, na zaidi ya hapo yameweza kusababisha mapoza katika nchi. Ndipo mtumishi wa Mungu akawaambia walete chombo, wakaweka chumvi, na mtumishi wa Mungu akaenda kwenye chanzo ya chemchemi ya maji akamwaga chumvi ile, na maji yakawa mazuri na wakaweza kuyatumia kwa ajili ya mafanikio ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalia tena habari ya mtumishi wa Mungu jemadari alikuwa anaitwa Naaman katika Wafalme wa pili ile sura ya 5. Tukaona jinsi ambavyo Naaman alikuwa mkuu wa jeshi la Washami, alikuwa mtu hodari, alikuwa mtu aliyeheshimiwa sana, lakini pia Biblia inasema alikuwa na ukoma. Pamoja na sifa nzuri aliyokuwa nayo kama jemadari wa jeshi, lakini pia alikuwa na ukoma. Na hata mtumishi wa Mungu Elia alipokuja akaomba kwamba anaweza kuachilia uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu zikamfungua, lakini anapaswa kwenda kujiosha katika bwawa la bahari ya Shamu. Kwa hiyo alipokwenda kujisafisha mara ya kwanza alikataa kwanza, kwa sababu aliangalia hadhi yake, aliangalia hali yake, akasema mimi siwezi kwenda kujisafisha katika mto Yordani, kwa sababu sifa ya mto Yordani ulikuwa ni mto, lakini ulikuwa ni mchafu na ulikuwa na matope. Kwa hiyo akaona kwamba mimi heshima yangu kama mkuu wa jeshi niende nikajisafishe mahali pale haiwezekani. Lakini watu wa nchi ile wakamsihi, wakamwambia mfalme, nenda tu, kwa sababu mtumishi wa Mungu amebeba neno la Mungu na ukienda kule utapata uponyaji wako. Na alipotii neno la Mungu, tunaona kwamba Naamani alisafishwa nyama ya ngozi yake na ukoma ulimtoka, na alirudia hali yake ya kawaida na ngozi yake ikawa kama ya mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza mengi, tuliona kwamba ni muhimu sana kufuata maelekezo. Mara nyingi tunapenda kufuata maelekezo yetu au namna ambavyo tunaona kwamba ni bora kufanya jambo hili, lakini linakuwa kwa namna ya akili za kibinadamu. Tukaona kwamba mwanzo yeye Naamani aliona kwamba kwa nini mtumishi wa Mungu asiende akagusa akaweka mkono wake kwenye ule ukoma ambao ulikuwa nao akafanya hivi na hivi ili apone. Lakini mtumishi wa Mungu akasema hapana, nenda kajioshe mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona kwamba ni vizuri sana kutii sauti ya Mungu kupitia neno lake na pia kupitia watumishi wake tunaposikia, na baada ya hapo tunaweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo siku nyingine Mungu amenipa kitu kingine cha kuweza kusema na kanisa, na somo hili linazungumza, nimelipa kichwa kufunguliwa vifungo vya nafsi zetu kwa kupitia damu ya Yesu. Kufunguliwa vifungo vya nafsi kwa damu ya Yesu. Kufunguliwa vifungo vya nafsi zetu kupitia damu ya Yesu. Napenda niseme na kanisa katika habari ya nafsi zetu.
Watu wengi wameshindwa kupiga hatua katika maisha yao kwa sababu wengi wao shetani amecheza sana na nafsi zetu. Na kwa sababu hatuzioni nafsi zetu, kwa sababu ni kitu cha kiroho, adui amepata nafasi ya kuzichezea nafsi. Na mambo mengi utakuta yamekwama kwa sababu nafsi zetu zimefungwa. Na kwa sababu nafsi zimefungwa na ufahamu wetu umefungwa na akili zetu zimefungwa, kwa hiyo yule mtu wa ndani ambaye anakaa kule kwenye nafsi amefungwa, na matokeo tunayaona nje, mtu anashindwa kupiga hatua, anashindwa kuweza kufanya mambo mazuri katika maisha yake, anashindwa kwenda kwenye malengo yake, anashindwa kwenda kwenye dimensions zingine, kwa sababu tayari katika ulimwengu wa roho ile nafsi ipo kifungoni. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Zaburi ya 142 na mstari ule wa 7. Naomba mtumishi wa Mungu Mesha kunisomee ya 142 na mstari wa 7.
Zaburi ya 142 mstari wa 7, neno la Bwana anasema, uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma tunaona hapa kwamba mtumishi wa Mungu Daudi anasema kwamba uitoe, uitoe. Maana yake ni kwamba hii nafsi ilikuwa mahala fulani. Ndio maana anamuomba Mungu kwamba aitoe nafsi yake kwenye kifungo. Uitoe nafsi yangu kifungoni. Kwa hiyo inawezekana hata wewe mtumishi wa Mungu ulio hapa, mwana wa Mungu, nafsi yako iko mahali fulani. Nafsi yako imefungwa, nafsi yako imehujumiwa, nafsi yako imehamishwa, iko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa mahali hapa kanisani, lakini nafsi yako haiko pamoja nawe. Na ndio maana Daudi alipokuwa anazungumzia swala hili kwamba Mungu aitoe nafsi yake kifungoni, yeye alikuwepo mahala fulani, lakini nafsi yake ilikuwa mahali fulani. Labda ilikuwa Tanga, labda ilikuwa Arusha, labda ilikuwa Mwanza, yeye yuko Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa tabia mbili tatu za nafsi. Kwanza, mtu ni roho. Mtu ni roho, ana nafsi ndani yake na anakaa katika mwili. Unaona kwamba mwanadamu ana vipande vitatu. Kipande cha kwanza ni roho yake, cha pili ni nafsi yake, na cha tatu ni mwili ambao ni hili kasha ambalo tunaliona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho na nafsi ni yule mtu wako wa ndani. Unapozungumza mtu wa ndani, ndio yule ambaye anaweza akahamishwa, ndio yule ambaye ni nafsi inaweza kutupwa, kupelekwa mahali fulani, ikatangatanga mahali fulani, lakini wewe uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uandike kitu kifuatacho. Adui anapotafuta kukufunga, anatafuta mtu wako wa ndani. Ukisikia mtu amefungwa, ni kwamba ule utu wake wa ndani unakuwa umefungwa na adui. Pointi ya kwanza. Pointi ya pili, ni muhimu kuiombea nafsi yako kila siku. Kila siku ni lazima na ni muhimu kwamba uiombee nafsi yako, kwa maana hapo ndipo mahali ambapo adui huwa anacheza na wewe. Adui anaweza kuiweka nafsi yako kwenye kizuizi, na ndipo sasa unaona mtu anakuwa haumuelewi. Hivi huyu mtu mbona haeleweki eleweki, mbona hafahamiki fahamiki, anafanya mambo kana kwamba hana ufahamu ndani yake. Ni kweli ule ufahamu haupo, umeshaibiwa, umeshatekwa, au shetani ameuweka kizuizini. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine, andika: nafsi ikishawekwa kizuizini haiwezi kufanya chochote. Imekamatwa, imefungwa na inalindwa, na wako walinzi wanailinda kabisa ile nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafsi inaweza kuwekwa kizuizini, inaweza kuwekwa kizuizini na kufungwa na isiweze kufanya kitu chochote cha kukusaidia. Lakini tukumbuke kwamba Mungu alipoipulizia nafsi yako ukawa mtu hai, nafsi ndio inacheza katikati ya mwili na roho yako. Nafsi ndio inaweza ikaamua twende huku tusiende.
Nafsi inaweza kukasirika na kuwa na amani. Nafsi inaweza kuwa na upendo na isimpende mtu mwingine. Ni ishu ya nafsi. Kwa hiyo nafsi yako inapokaa vizuri ndani yako, ndipo unakuwa muona mtu huyu yuko vizuri. Yaani nafsi yake imekaa mahali pake. Nafsi yake inatunzwa na kulindwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utakuta mtu huyu hata anapowaza, mawazo yake ni mazuri. Hana shida na mtu, hana makwazo na mtu, kwa sababu nafsi yake iko mahala pake. Bwana Yesu asifiwe. Kifungo cha nafsi ni kifungo kibaya, kwa sababu mtu anapofungwa anakuwa haeleweki kabisa na hataweza kuyafanya mapenzi ya Mungu wala kutimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi pia, pointi nyingine, inaweza kuibiwa wakati mwili upo hapo. Mwili upo hapa hapa, nafsi ikatekwa, ikaibiwa, ikaenda kutumika mahala pengine. Na ndipo unakuta kuna watu wanabeba nafsi za watu wanakwenda kuzitumia. Kitu hiki ni kigumu sana kukielewa, lakini kwa namna unavyoendelea kukaa rohoni unaweza kugundua kuna wakati kabisa nafsi haipo, yani ni nafsi haipo, haipo kabisa. Kabisa haipo. Umebaki kasha tu, nafsi haipo. Lakini bado unaendelea kutembea, unaweza ukatembea ukafanya mambo, lakini nafsi haipo. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ya mtu pia inaweza kuwekwa shimoni. Nafsi ya mtu yaweza kuwekwa kwenye shimo. Ukiniambia inafanyikaje mimi sijui, lakini Biblia inasema nafsi yaweza kuibiwa na kuwekwa kwenye shimo. Zakaria 9 mstari wa 10 na wa 11. Nataka kwenda taratibu, alafu mwisho utakuwa unaelewa vizuri nini cha kufanya juu ya vifungo vya nafsi. Zakaria 9 mstari wa 10 na 11.
Zakaria 9 mstari wa 10. Anasema, na gari la vita nitaliondoa liwe mbali na Efraimu, na farasi awe mbali na Yerusalemu, na upinde wa vita utaondolewa mbali, naye atawahubiri mataifa yote habari za amani, na mamlaka yake yatakuwa toka bahari hata bahari, na toka mto hata miisho ya dunia. Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lililo na maji.
Bwana asifiwe. Na kwa habari yako wewe na kwa damu ya agano la Yesu, anasema nitawatoa watu wako walio katika mashimo yasiyokuwa na nini? Na maji. Unaona eh? Kumbe nafsi inaweza kuwekwa kwenye shimo lisilokuwa na maji. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwa damu ya Yesu, damu ya agano inaweza kwenda kwenye mashimo ikatafuta nafsi zilizokuwa ndani, ikazitoa zile nafsi zikawa huru kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana matatizo mpendwa unaopitia leo, nafsi yako inahusika sana, imetekwa, imeibiwa pasipo wewe kujua. Na ndio maana uko jinsi ulivyo. Hawezi kufanya kitu chochote kilicho chema bila nafsi yako kukaa kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa tabia mbili tatu za nafsi. Nafsi ya mtu inaweza kuondoka na kwenda kwingine. Hiyo ni fact about the soul, ukweli uliopo kuhusu nafsi, kwamba nafsi inaweza kuondoka hapo ulipo na kwenda kwingine. Nafsi ya mtu inaweza kumbebesha mtu tabia mbaya. Inaweza kumbebesha mtu tabia mbaya. Nafsi inaweza kumbebesha mtu tabia mbaya. Nafsi ikikombolewa na akili inakombolewa vile vile. Nafsi ikikombolewa na akili zinakombolewa vile vile. Na pia nafsi inaweza kufungamanishwa na maagano na kufanya mambo mengi rohoni na wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii nafsi yako inaweza kuungamanishwa na maagano na kufanya mambo mengi rohoni na wewe hujui. Yaani nafsi yako inakuwa haiko huru kwa sababu yako maagano fulani ambayo yameungamanishwa na nafsi yako, halafu wewe hujui.
Unatembea lakini nafsi yako ipo kifungoni, imefungamanishwa na maagano kiroho, sio kwa kupenda kwako, lakini inakamatwa, inafungamanishwa maagano. Kwa hiyo athari za kufungamanishwa na yale maagano yanakuja katika maisha yako ya uhalisia wa kwako. Unakuta vitu vyako vinakufa, vinakuwa mapooza, vinafungwa, lakini hujui tatizo liko wapi, chanzo cha tatizo ni nini. Ndio maana tunaona kabisa ya kwamba Elisha alipojua chanzo cha tatizo, alikwenda kwenye chanzo kile akamwaga chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Alimwaga chumvi kwenye chanzo cha tatizo na maji tangu siku ile yalipona. Kwa hiyo tunapojua chanzo cha tatizo, kumbe ndio mwanzo wa kufunguliwa kwetu. Watu wengi tunapita katika mapito na matatizo, lakini hatujui yameanzia wapi, hatujui yametokea wapi, nani msababishaji, nani ameanzisha. Lakini once unapojua chanzo cha tatizo, ina maana tatizo hilo limekwisha katika jina la Yesu. Amina, amina. Tuko pamoja watakatifu. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila kilichoshikilia nafsi yangu, kila kilichoshikilia nafsi yangu kiachie kwa jina la Yesu, kiachie kwa jina la Yesu. Maagano yoyote, maagano yoyote na kuzimu yaliyoshikilia nafsi yangu ninayakataa kwa jina la Yesu. Ninayakataa hayo maagano, ninayapinga hayo maagano kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Uliyeshikilia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu niende, achia nafsi yangu nifanikiwe, achia nafsi yangu nipate fedha, achia nafsi yangu nimtumikie Mungu, achia kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba nafsi ni kiungo muhimu sana katika maisha yetu, ambapo kwamba kisipokaa vizuri mambo yako mengi sana yatakwama na usijue tatizo ni nini. Hata watoto wanaweza kuona, huyu mtoto mbona hivi simuelewi jamani, mbona kijana wangu alizaliwa tu vizuri, mara amefika labda darasa la kwanza amesoma vizuri, la pili, la tatu, la nne, ghafla mtoto anabadilika. Nini kimefanyika? Nafsi yake imekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ndio iliyoshikiliwa. Kwa hiyo unapokwenda kufanya vita, nenda kwenye nafsi, ikomboe ile nafsi, irudishe mahali popote ilipo, yoyote aliyeshikilia. Maana wapo watu wanatumia nafsi za watu, na kuna nafsi zinakaa juu ya nafsi za watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita yako kubwa iende katika kupambana na kile kilichoshika nafsi yako. Unaweza ukauona ugonjwa hapa, mtu anaumwa sana, lakini utakuta chanzo ni nafsi yake haipo, nafsi yake imeibiwa, nafsi yake inatumiwa mahali fulani, nafsi yake iko sokoni, mtu mwingine anaitumia, anafanyia biashara. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yapo katika ulimwengu wa roho, ni wewe tu hujaona kwa sababu macho yako yamefungwa. Na ndio maana Waefeso 1:14 anasema macho yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la wito wake jinsi lilivyo. Kwa hiyo macho yanapofunguka ndipo unaweza kuona, aha, kumbe ulimwengu wa roho ndivyo ulivyo. Kumbe mtu anaweza kutekwa, mtu anaweza akaibiwa asiwepo ndani. Ni vitu vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita kubwa iko kwenye nafsi zetu. Wakorintho wa pili 10 sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 5, Biblia inasema kitu kimoja. Inasema silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra iutii Kristo.
Yes.
Haleluya. Unaona vita mahali ilipo. Kwa hiyo kwenye fikra zetu, kwenye ufahamu wetu, kwenye nafsi zetu, ndiko kwenye battleground, ndiko mahali tunapopambania na adui, ndipo mahali shetani anatafuta usiku na mchana apakamate, na anapopakamata ukashindwa kuparudisha, utakuwa katika hali ile anayoitaka yeye aliyekuteka. Watu wengi wanatembea katika hali ambazo yule aliyewateka anataka, kwa sababu unapotekwa nafsi yako utatii kile ambacho anataka Yule aliyekuteka. Akisema leo kaa hapa, hamna kuamka, utakaa. Piga usingizi, utapiga. Nenda sokoni kakae tu mpaka pale. Kwa hiyo unakuta kuna watu wanafanya vitu vingi vinashangaza, lakini kiuhalisia hawapo. Nafsi zao zimechezewa, zimefunikwa, zimeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka kukupa kwamba vita kuu ya kupambana nayo mtu wa Mungu ni vita ya nafsi, vifungo vya nafsi. Ndio maana nimesema nafsi ambazo tunataka nafsi zetu zifunguliwe kwa damu ya Yesu. Tutaitilia damu ya Yesu leo, na kama kuna nafsi mahali popote, na kama kuna mtu anatumia nafsi yako mahali popote, leo itarudishwa kwa jina la Yesu. Utakuwa mtu mwingine kabisa, utaanza kuanza tofauti. Hata kuna fursa nyingine umeshindwa kuziona, sio umeshindwa, yani nafsi yako inaingia tu uzito. Kuna mtu mwingine anasikia tu uzito, ukimwambia habari, unajua jamani, sasa hivi kuna fursa zimekuja, watu tunaweza tukakopesha vitu mahali fulani, sijui wizara fulani inafanya vitu fulani vizuri, hebu ngoja. Yani hana habari, yani anaona hata uzito kubeba kalamu ku apply, anaona uvivu hata kuchukua bando kidogo akatafuta tafuta nini kinachoendelea. Huyo mtu amefungwa. Na huko kwenye manyumbani kwetu tuna watu wengi ambao wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba hawataki kama unavyofikiri, wako kifungoni. Na Yesu akasema kwenye Isaya 60, Roho wa Bwana yuko wapi? Juu yangu, amenipaka nini? Mafuta, niwatangazie wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Bwana Yesu anasema amekuja kutangaza habari ya kwamba kila mfungwa, unaona, kwa hiyo wako wafungwa wapo. Kama Yesu anasema wapo, wapo. Na Yesu amekuja kutangaza habari ya hao watu wafunguliwe na kutangaza habari njema. Na hii ndio habari njema kwamba Yesu Kristo amekuja kuwatoa watu kwenye vifungo. Si vifungo vya dhambi tu, hata vya umaskini ni vifungo, magonjwa ni vifungo, laana ni vifungo, kufungwa na miungu ya giza, vyote hivyo ni vifungo. Watu wako vifungoni. Mtu anakuja kanisani ndio anampenda Mungu, lakini maisha yako ukiyapiga picha maisha yako unasema haya maisha sio yangu. Unasikia hapana, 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 sistahili kuishi hivi. Mimi mbona ni mwana wa Mungu? Yesu amesema amefanyika kuwa maskini, mimi niwe tajiri. Mbona hata sina baskeli? Mbona maisha yangu yako hivi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa maswali yale unayojiuliza, kwa nini niko hivi? Hutakiwi kuwa hivyo. Haleluya. Hutakiwi kuwa hivyo. Ni kweli kuna jambo limetendeka ulimwengu wa roho, lakini asante Yesu, jioni ya leo kuna kitu Mungu anakwenda kutusaidia katika jina la Yesu. Unatakiwa uwe mwana wa Mungu kweli kweli. Watu wanapokuangalia wamuone Yesu katika maisha yako. Unapoambia Yesu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Na kitu. Mbona wewe umepungukiwa na vitu? Shida ipo, wewe umeibiwa haki zako za msingi, kwa sababu msalaba ulikuwa ni kwa ajili ya kutukomboa na mambo yote, tutembee katika uhuru wa watoto wa Mungu, lakini tulivyo sivyo neno la Mungu linavyosema. Na Mungu anataka tutembee, tufinyangwe mpaka tufanane na neno linavyosema, ndivyo tuwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yetu yamekuwa ni maisha ya majuto, yamekuwa ni maisha ya vilio, yamekuwa ni maisha ya kuona kana kwamba Mungu hayupo, na hatimaye Mungu hatukuzwi katika maisha yetu. Kumbe Mungu anategemea yeye atukuzwe kupitia sisi. Wanapotuona sisi wamuone Yesu. Biblia inasema alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Anasema ametuketisha mkono wa kuume, tumeketi na Kristo. Sisi tu wafalme na makuhani, tumebadilishwa status yetu. Sisi ni watu wa tofauti kabisa. Lakini adui anataka kutufanya kana kwamba tusiwe kama vile baba yetu anavyotaka tuwe. Hilo ndio jambo la kusikitisha. Na Yesu anasema watu wangu ni wa kwangu, lakini wanaangamia kwa sababu wamekosa maarifa, wamelikosa neno. Neno hili laiti wangelijua, hili neno lingewatoa kwenye maangamizo yao. Mbona nimesema nalituma neno langu nalo linawaponya na kuwatoa katika maangamizo, mbona bado wako kwenye maangamizo? Kwa hiyo ni jambo ambalo hata Kristo halipendi kuliona katika maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako jioni ya leo, tunakwenda kubadilisha hadhi, tunakwenda kubadilisha status zetu. Tumechoka na hizo hali za mateso. Adui anatuweka tunaonekana kama vibaka, kumbe ni wana halisi wa Mungu, wala si watoto wa haramu. Yesu ametuzaa mara ya pili tufanane naye. Yesu ametubebesha mbegu yake, tumebeba DNA ya Yesu mwenyewe. Alivyo Yesu ndio tunatakiwa tuwe. Anasema yeye ni kichwa, sisi ni miili yake. Tena anasema sisi tu viungo vya Kristo. Kama ni kiungo cha Kristo, ina maana wewe ni mtu wa pekee. Yesu akikuangalia na kuona ni kiungo. Hebu jamani, pateni tu picha. Anasema sisi tu viungo, Yesu ni kichwa. Inawezekana wewe ni mkono, inawezekana wewe ni mguu, inawezekana wewe ni kidole, lakini ule uhusiano wako na Yesu mpaka ukaitwa kiungo ni uhusiano mzito sana ambao hautakiwi kukuruhusu wewe kupitia hayo unayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Hutakiwi. Kwa hiyo lazima ufike mahali ujitambue wewe ni nani kwanza katika Kristo. Nani wewe katika Kristo? Wewe ni nani? Baada ya kumpa Yesu maisha, Yesu anakupa vazi lake uvae. Paulo akasema, jamani, mtu asinitaabishe, nimebeba chapa za Yesu Kristo. Ina maana unapomuona Yesu unaniona mimi, ukiniona mimi umemuona Yesu. Oh my God. Kwa hiyo sisi sasa, Mungu anachotaka ni uelewa wetu, ufahamu wetu ubadilishwe, tujitambue ni wana wa Mungu, tujue sisi si watu wa kawaida, tujue sisi ni makuhani na wafalme, tujitambue. Na wasi tukishajitambua watu wa Mungu, shetani mbona unajua ni mtu mdogo sana, lakini ana capitalize on our ignorance kwamba hatumjui Mungu vya kutosha. Kwa hiyo anaweza akatukanyaga, akatukandamiza, akatupiga mateke, tukajiona wakiwa, kumbe ni watu wenye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukupa habari hii kwamba nataka ujitambue leo kwamba wewe umebeba status nyingine kabisa baada ya kuzaliwa mara pili. Hata kama unaonekana kwamba ni yule yule, pua ni ile ile, mdomo ni ule ule, macho ni yale yale, lakini ulimwengu wako wa roho, wewe ni mfalme, wewe ni kuhani, wewe uko juu sana kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko sultani, kuliko jina lolote litajwa ulimwenguni humu, hata ule ujao pia. Kwa hiyo kuna kitu Mungu amekuwekezea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa unanipenda, unaniwazia mema. Bwana Yesu, umenibadilisha, nimekuwa tofauti, nimekuwa tofauti. Unisamehe kwa sababu nimekosa kujitambua tu na nimekuwa hivi nilivyo. Lakini asante Bwana Yesu kwa sababu siku ya leo unanisaidia, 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 na mimi nitabadilika, nitakuwa mtu mwingine kabisa. Sitakuwa mtu dhaifu, nitakuwa mtu mwenye nguvu, nikitambua nafasi yangu, nikitambua mahali uliponiketisha, kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Nataka niseme kwamba shetani anapojua hujui wewe ni nani, hata nafasi yako, ile nafasi ambayo Mungu amekuwekea, anaibeba. Biblia inasema Yohana 10:10, mwizi haji aibe, achinje na kuharibu, lakini mimi Yesu nimekuja niwape uzima, tena wawe na huo uzima tele. Kwa hiyo huyu shetani anakuja kuiba chochote chema ndani yako, ataiba. Unaniuliza Mama Shaban, anaibaje? Anaiba katika ulimwengu wa roho, na ndio maana vile vitu ambavyo ulitakiwa uwe navyo huna kwa sababu umeshaibiwa. Umeibiwa, umeibiwa. Na jambo la kuibiwa lipo, lakini cha kufanya ni kurudisha sasa, kurudisha na uchachamee kumwambia shetani no, hiyo nonsense sitaki tena. Umeiba afya yangu, umeniibia watoto, umeiba hiki, umeiba duka langu limekufa. Ni wewe shetani umeiba. Kwani lazima kwenda katika maombi ya kurejesha kwa hasira. Na watu wengi wamekuwa wananiambia, Mama Shaban, mimi naota naibiwa viatu, naota naibiwa sijui begi. Kuna dada mmoja akaniambia wiki iliyopita, nilikuwa natembea na begi langu barabarani, naota mtu kaiba mpaka kadi za benki amechukua. Hasa nikamwambia Uko kwenye hali ngumu. Sasa mpaka shetani ameiba kadi za benki, na maana ameingia mpaka kwenye uchumi wako. Na Mungu anakuonyesha kwenye ndoto. Nikamwambia umefanya nini? Asa mimi namwachia Mungu. Namwambia wewe unamwachia Mungu wakati Mungu anakuachia wewe uombe. Nikamwambia kama utaingia kwenye maombi ya kurudisha, utakuta hata hali yako ya uchumi inaanza kuwa mbaya. Kwa sababu ulimwengu wa roho ndio una detect ulimwengu huu. Wakiiba kule na huku unakuwa huna kitu. Wakiiba afya yako kwenye ulimwengu wa roho na afya unakuwa huna. Kuna mtu aliota akaniambia, mama, nimeota niko hospitali ya ICU. Nimewekewa mipira, nimewekewa. Lakini yuko hai, yuko ni mzima sasa, lakini ameota. Nikamwambia dada, usipofanya vita hiyo hali uliyoiona kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anakuonyesha uombe. Usipoomba utakwenda ICU hivyo ulivyoona. Hata mbona sasa hivi niko mzima? Nikamwambia hivi, huo ulimwengu wa roho ndio unaotoa maelekezo ya mambo ya ulimwengu wa mwili. Kwa kile kinachotokea ulimwengu wa roho, Mungu akikuonyesha, ina maana uingie ulimwengu wa roho ukapangue kule. Pangua hiyo ICU, pangua huo ugonjwa, pangua chochote ambacho umekiona ili uwe salama. Haleluya. Sasa ndivyo shetani anavyocheza na maisha ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine ambayo nataka kuambia mtu wa Mungu, huwezi kufanikiwa wakati nafsi yako imefungwa. Huwezi. Utapambana sana, mitaji yako yote itakwisha. Kama bado uko kifungoni, huwezi kufanikiwa. Kama nafsi yako imefungwa kwenye miti au baharini au porini au mashuleni au ofisini kwako, umefungiwa kule, hautaweza kupiga hatua, upo kifungoni. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengi hapa tunaota, nimeota niko shule ya msingi, nimeota niko sekondari, nimeota chuo kikuu, lakini huko ulishapita muda mrefu. Nimeota nipo kijijini kwa bibi, nimeota niko kwenye mito, nimeota niko kwenye mapori. Sasa hizo ndoto ni indicator, zinakuonyesha namna ulivyofungwa, au Mungu anakuonyesha chanzo cha kifungo chako. Kwa hiyo usidharau ndoto. Ndoto unazoziota mara nyingi ni Mungu anakusemesha tatizo lako linaanzia wapi. Nimeota nakimbizwa na watu nikatumbukia kwenye shimo. Ninaota. Sasa hizo ndoto hizo ndio maisha yako sasa yalivyo sasa hivi. Inawezekana kuchukua hatua madhubuti kufanyia kazi kipengele kwa kipengele kwa kipengele ili utoke hapo, ili uwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inakubidi mtu wa Mungu uchukue hatua ya ziada kuwa muombaji. Kupitia neno la Mungu utatoka tu, kwa sababu Mungu amelituma neno hili litusaidie kutoka. Ukilisoma ukalielewa, ukajua Mungu anataka nifanye nini, nikapata maandiko mazuri ya kunisaidia kutoka pale, unatoka. Unasimama unaambia Baba, katika jina la Yesu, umesema kila pando asilolipanda usilolipanda litang'olewa. Nimepandiwa pando la magonjwa, nimepandiwa pando la umaskini, nimepandiwa pando la mitego, nalikataa, nalikataa, sio la kwangu. Ukifanya hivyo unakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Adui mbali na kukuibia, anaweza kukubadilishia uhusika. Adui anaweza kukubadilishia uhusika. Danieli 4:32, mtumishi wa Mungu nisomee. Adui anaweza kumbadilishia mtu uhusika. Daniel 4:32.
Kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 32. Anasema, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni Nebukadneza. Anaambiwa nini? Kwamba atakula nini mtumishi?
Atalishwa majani kama ng'ombe.
Kama ng'ombe. Na baadaye huko ilitokea alilishwa majani kama ng'ombe. Ina maana uhusika wake ulibadilishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulimwengu wa roho unaweza kukufanya chochote kama ukikukamata. Umesikia kuna watu wanaokula magodoro, si ndio jamani? Wako watu wanakula magodoro kabisa na wanajisikia salama. Huyo mtu niambie, amebadilishiwa uhusika, amepewa roho nyingine kabisa.
Kitu kingine kabisa kiko ndani. Kwa sababu mwanadamu wa kawaida jamani, unaweza kula godoro kweli kabisa, ukachukua godoro unakata kipande, unakata kipande, unakula. Tena nilisikia huo ushuhuda, huyo dada anakula magodoro, robo ya godoro anaweza kamaliza. Anakunywa na maji na anasikia yuko vizuri. Hebu wewe kajaribu kula godoro siku moja uone. Uone kwamba huyu mtu amebadilishiwa uhusika. Anaweza kuwa amepandiwa uhusika wa panya ndani yake. Maana panya ndio wanakula magodoro. Sasa binadamu kwenda kula magodoro, kwamba huyu mtu uhusika wake, nafsi yake haipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakulaga michele jamani. Yaani kuna dada mmoja rafiki yangu alikuwa anaweka kabisa, yani mchele anauloweka, anaweka kabisa kihenge, anatafuna kama ndege. Bwana Yesu asifiwe. Huyo unafikiri ni mtu? Sio mtu. Ndani yake hakuna kitu, amewekea roho ya ndege. Inawezekana ni njiwa, inawezekana ni kunguru. Kwa hiyo akiona mchele kwake anasikia raha. Tena sasa jamani, sipokula mchele mimi, anabadilishiwa uhusika kabisa. Kuna ule mtu ambaye kwenye Biblia alikuwa anakaa makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anakaa makaburini, anajipiga piga, anajichanja mpaka Yesu alipokutana naye akamfungua. Alikuwa anasikia raha haituma makaburini kule siku zote za maisha yake, na anaona raha, lakini sio yeye, hayumo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye yupo kama binadamu, lakini ndani hakuna yule binadamu. Adui ameshanyofoa cha kibinadamu, ameweka kitu kingine. Hata kwa ameweka roho nyingine, ameweka nafsi nyingine, ile ya kwako imechomolewa, inatumika mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikwambie vitu hivi vipo, na Biblia inatuonyesha wazi kwamba vipo. Nimekupa mfano wa Nebukadneza alipobadilishiwa uhusika, akaanza kula manyasi. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Isaya 52 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mesha.
Isaya 52 anasema, amka, amka, jivike nguvu zako, ee Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, ee Yerusalemu, mji mtakatifu.
1 mpaka 3. Amka.
Kwa maana tokea sasa ataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikung'ute mavumbi uondoke, uketi, ee Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha.
Bwana asifiwe. Naomba uombe. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, jioni ya leo najivika nguvu, najivika nguvu, najikung'uta kila ambacho adui ameniwekea kwenye maisha yangu, najikung'uta kwa jina la Yesu, najikung'uta, nafungua vifungo, vifungo na kamba, minyororo yote ambayo adui alikuwa amenishikilia. Najikung'uta, najikung'uta kila kifungo kilichonifunga, kilichonikamata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, vile vifungo vilivyonishika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, vile vifungo vilivyokamata watoto wangu kwa jina la Yesu, vile vifungo vya kipepo vilivyokamata biashara yangu, vile vifungo vilivyokamata ndoa yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, zile kamba na minyororo kwa damu ya Yesu na katakata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kifungo, kila kifungo, kila nilichoibiwa kwa jina la Yesu ninakikomboa kwa jina la Yesu, ninakirudisha kwa jina la Yesu. Umeiba nafsi yangu, umeiba nafsi yangu, umeiba nafsi yangu kwa jina la Yesu ninakataa mimi, nakataa kuibiwa, nakataa kutekwa isha mahala pake kwa jina la Yesu. Ile nafsi ambayo Mungu amenipa, ile nafsi ambayo ilipuliziwa ndani yangu, leo naikomboa, leo nairudisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vitu vyangu vilivyofungiwa mahala popote na kuzimu, nakataa, narudisha leo, narudisha leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nakomboa, nakomboa, narudisha kwa jina la Yesu. Watoto wangu walioibiwa nafsi zao nazikomboa leo Kwa jina la Yesu nazitakasa, nazikomboa nafsi zao kwa jina la Yesu. Kila nafsi iliyoibiwa, kila nafsi iliyoibiwa, nafsi ya mke wangu, nafsi ya mume wangu, naikomboa ile nafsi kwa jina la Yesu, kwa sababu ndio uzima wetu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakuomba jioni ya leo, naomba urejesho, nirejeshewe vitu vyangu vyote vilivyoibiwa Bwana Baba, katika jina la Yesu. Wewe unajua adui ameiba, ameharibu uchumi, ameharibu uchumi, ameharibu vitu vyangu, na vikomboa vyote, na virudisha hatua zangu, hatua zangu, hatua zangu, hatua zangu ambazo zilizoibiwa. Komboa, komboa hatua zako, komboa hatua, komboa hatua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakomboa hatua zangu, nakomboa hatua, nakomboa hatua, nakomboa mikono yangu, mikono yangu ishike fedha, mikono yangu ishike fedha, mikono yangu naikomboa, mikono yangu naikomboa leo, mikono yangu njoo, njoo mikono yangu, njoo, njoo, njoo mikono yangu, njoo mikono yangu, mikono ya baraka, mikono iliyobeba nyota zangu, nyota za kubarikiwa, narudisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, narudisha mikono yangu kuendelea na hii hali kwa jina la Yesu. Afya, umenibia afya, umeiba afya, umeipeleka kuzimu katika jina la Yesu. Umenipatia magonjwa, nami nayakataa hayo magonjwa kwa jina la Yesu. Oroboshekelele, oria masaya, oranarabasheke, oria masaya, erashakarababasete, oriasha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, asante Mwokozi, asante Jehova, asante kwa urejesho. Haleluya. Tusome kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 25 na 26. Meshaki, naomba unisomee. Rekoshikaramanararate
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 25, tunaanzia hapo.
na 26.
Akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake.
Ndio. Naomba urudie tena.
Anasema akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Msisitizo wangu utakuwa katika mstari wa 26 ambapo anasema wapate tena fahamu zao. Wapate tena fahamu zao. Ina maana wapate tena, zilikuwa wapi fahamu zao? Wazipate tena. Ina maana zilikuwepo zikaondoka, kwa hiyo wazipate tena. Ina maana kwamba fahamu za watu wengi hazipo, na Mungu anataka wazipate tena ili waweze kutoka katika mtego wa Ibilisi. Tazama shetani anachokifanya. Mtego wake upo katika kukamata fahamu zako. Na ndio maana Mungu anasema wapate tena fahamu zao, wapate tena fahamu zao na kutoka. Kwa ukipata fahamu yako ndio unatoka. Haleluya! Ukipata fahamu yako ikirudi, ni lazima utoke hapo. Tumeelewana? Wapate tena fahamu zao na kutoka, watoke katika mtego. Kwa hiyo mitego ya Ibilisi ipo katika kukamata kwanza fahamu. Akisha kukamata fahamu zako ndipo anakutega. Halafu pale mbele anasemaje? Hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Kwa hiyo unapoyafanya mapenzi yake shetani, ina maana wewe tayari umeshategwa. Inaonekana tayari umeshategwa. Kwa hiyo unaenda tu kama mtu ambaye kondoo anaenda machinjoni, kwa sababu umeshategwa. Ule mtego ndio unakuongoza. Akisema tupinde kulia, unapinda. Leo nenda kaibe, unaiba. Leo nenda kafanye uharamia, unaenda. Leo nenda kazini na mke wa mtu, unaenda. Leo nenda kafanye hiki. Kwa hiyo unafanya vitu out Unatakiwa uwaonee huruma, unatakiwa uwaombee, kwa sababu wao yani yale sio mapenzi yao, wameshategwa, wanafanya mapenzi ya yule aliyewatega ambaye ni adui. Na ndipo Mungu anataka kwamba tukomboe hizi fahamu, tukomboe fahamu za watoto wetu, tukomboe fahamu za biashara zetu, tukomboe fahamu za ndugu zetu, watu wote ambao unaona wameshategwa. Hata biashara inaweza ikategwa, adui akaiwekea mitego akaiiba. Unachoona wewe ni umaskini, unachoona wewe huuzi. Yaani wewe tayari hiyo biashara imepigwa, hawa watoto wameshapigwa, huyo pasta ameshapigwa, huyo askofu ameshapigwa, huyo aposto ameshapigwa, huyo nabii ameshapigwa. Wewe unahangaika jamani, jamani. Wewe nenda, ameshategwa, na alipotegwa anafanya yale ya yule aliyempa mtego. Kwa hiyo kazi yetu sisi, ndio maana Mungu anataka tuombe zaidi. Omba zaidi, usilaumu zaidi, usinong'one zaidi. Wewe kazi yako unatakiwa uombe afunguliwe kwenye kile kifungo cha nafsi yake, na utaona kabisa atakapofunguliwa anatulia. Yule mtu aliyekuwa kule kaburini, aliyekuwa anajikatakata kwenye makaburi, mpaka Yesu alipoenda akamfungua. Biblia inasema watu wakamuona yule mtu amerudi katika akili yake, akatulia, akataka mpaka kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyekuwa makaburini, akili yake ilishatekwa, alishaibiwa, akaona makaburini mahali sahihi pa kukaa. Bwana asifiwe. Hata wamama unaona unajiuza, unashangaa mtu mama mzima una akili kweli wewe wakwenda kukaa kwenye mabaa unajiuza kabisa, alafu hata haya hauna. Unafikiri mtu yule yupo mle ndani? Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri yumo? Hayumo. Kwa sababu kuna matendo mtu anatenda mpaka unasema hivi ni nini? Hayumo. Ameshategwa, ameshatekwa, nafsi yake haipo. Lakini siku nafsi yake ikirudi, yule mtu atakaa atasema, Mungu, Mungu nisamehe, hivi nilikuwa nafanya nini? Sielewi hata nilichokuwa nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuonee watu huruma zaidi kuliko kuwasema vibaya. Haleluya. Tusiwaseme watu vibaya. Hujui nini kimempata huyo mtu, hujui ametegwa na nini huyo mtu, hujui ameshikiliwa na nini huyo mtu. Utaanza kumlaumu, unamsema vibaya, unamtangaza kwa watu, unaenda mpaka. Jamani, tunatakiwa tuone huruma. Tukitambua hili somo, tutakuwa ni watu wa rehema. Unaona kitu akiendi, piga magoti, mwambie Yesu, dada yangu fulani, ndugu yangu fulani, mtumishi fulani, hebu msaidie, ametekwa, yuko kwenye mtego wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kwa hiyo tumeona kwamba shetani huwa anakamata kwanza fahamu, halafu anatega watu, halafu watu wanamfuata kwa sababu wametegwa na yeye. Kwa hiyo tuwaonee huruma watu, tuwaombee. Tusome tena Warumi 1:28 uone madhara yake huyu mtu anayepata ufahamu umekamatwa. Warumi 1:28, hebu soma hapo mtumishi wa Mungu, muda unaenda kidogo. Warumi 1:28.
Warumi 1:28
Angalia athari za mtu huyu.
anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Ndio yasiyowapasa. Endelea hapo.
Wamejawa na udhalimu na kila namna ya uovu na tamaa na ubaya.
Wanakuwa na udhalimu, kila namna ya uovu, na tamaa na ubaya,
Wamejawa na usuda na uuaji na fitina na adaha, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya,
wamejaa na usuda na uuaji na fitina na hadaa. Wanakuwa na nia mbaya hao watu, wenye kusengenya,
wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao,
wanasingizia, wanamchukia Mungu kwa sababu wametekwa, wanajeuri, wanatakabari, wenye majivuno, wanatunga mabaya, wasiowatii wazazi wao. Tunaendelea.
wasio na ufahamu,
Hawana ufahamu jamani, tuwaombee.
Wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema,
Hawana rehema. Mtu anasema mbona anakataa rehema, amefungwa.
ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendao hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao.
Tuendelee kidogo. Ni Warumi 1.
Mstari wa 20, neno la Bwana linasema, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Mstari wa 23.
23. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Mstari 26.
26. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
26. Hivyo Mungu
Ndio. 26. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
unaona hichi kitu kimeandikwa kwenye Biblia. Tunapoona matendo haya, mwanamke anabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Ni watu ambao wametekwa hawa, watu ambao wameibiwa hawa, wanaweza wakayafanya haya, na sisi leo tunayashangaa, lakini Biblia imeandika yapo.
Ndio.
Tunawaita wasagaji, si ndio? Wanatumia matumizi ya asili kwa nini? Kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume, mstari wa 27.
Wanaume nao vivyo hivyo waliaacha matumizi ya mke ya asili, wakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo haki yao.
Ndio maana nikasema hata mambo haya ya ushoga yametajwa kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 27. Masuala ya usagaji yametajwa katika Warumi 1 mstari wa 20 na ngapi, 26, kwamba haya mambo sio tunayaona leo.
26.
Biblia ilishayasema kwamba mwanamume anageuza matumizi ya mke ya asili, wanawakiana tamaa wanaume kwa wanaume. Kwa hiyo haya ni matokeo tu ya kwamba hawa watu akili zao na fahamu zao hazipo, na hata ukiwaambia hawakuelewi, kwa sababu ulimwengu wa roho tayari umeshawateka, wameibiwa. Kwa hiyo hawa watu kama tunataka kweli kuwasaidia na kuwakomboa, ni kuwaombea na kurudisha kwanza nafsi zao. Hizi kampeni tunafanya, kampeni za ajabu ajabu, tufanye nini, hawataweza kuelewa kwa sababu tayari wameibiwa. Kampeni sijui za kijamii haziwezi kuwatoa hawa watu kwenye ushoga, haziwezi kuwatoa watu hao kwenye usagaji. Kama sisi hatutapiga magoti na kumsihi Mungu arudishe fikra, arudishe fahamu zao, arudishe nafsi zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia imetaja hapa. Haleluya. Kwa hiyo Biblia hakuna jambo ambalo halikuandikwa humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watakatifu. Kwa utaingia katika kuwaombea sana hawa watu. Wanahitaji maombi zaidi kuliko kampeni za kijamii, kampeni sijui za nini. Utatumia kila unachoweza, utaweka vikao, utaweka ma resolution, lakini hawa kuwasaidia ni kiroho zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia. Ufahamu ukifungwa huwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Moja, ufahamu ukifungwa huwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Namba mbili, ufahamu ukifungwa unakuwa mzito wa kimaamuzi, huwezi kuamua kwa wakati na hujui unataka nini. Ufahamu ukifungwa. Namba tatu, ufahamu ukifungwa hata lililo jema utaliona baya. Kuna mtu unaweza ukamwonyesha jema, yeye anaona baya. Utamwambia jema na huyo mtu jamani kafungwa. Ni watu wasioshaurika, ni watu hawaambiliki. Hata umshauri mambo mazuri, anaona kama vile unatupia nguruwe lulu, atazikanyaga.
Kwa sababu haoni umaana wala umuhimu wa kitu ambacho umempa. Huyo mtu hayupo, amefungwa, ametekwa, hawezi kuambilika. Utasema we, utapiga na ngoma we, haambiliki huyo mtu. Ukishaona hizo dalili ingia magotini. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine, ufahamu ukifungwa, mtu anaweza kubadilika wakati wote. Kijana anakwenda kumposa binti, siku ya tatu, siku ya nne, anachukua nani kadi nini wanasema, alikuwa anasemaga baba yangu John, vocha ya 300 sijui ya 200, anamwacha mtu huyo kafungwa. Vocha ya 200 tu, anamwambia mwenzangu, leo mimi na wewe basi. Hai, mbona tumefika? Jamani sasa itakuwaje jamani, mbona umetoa mahali? Huyo mtu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mabinti mnataka kwenda kuolewa, vijana mnatakiwa muwe mnaomba sana. Ombeni hizo nafsi zisije zikageuka wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Kingine, ufahamu ukifungwa unakuwa mtu unafuata matakwa yule aliyekufunga. Ufahamu ukifungwa unakuwa mtumwa wa yule aliyekufunga. Pointi nyingine, ufahamu ukifungwa ina maana nyota yako pia imechukuliwa. Unaweza kufuatiliwa na kutumikishwa bila kupenda. Hayo ndio madhara. Unafuatiliwa, kuna monitoring zinakufuata kokote unakokwenda, wanakuangalia, wana viungo vyao wanakufuatilia, kwa sababu tayari wameshakuteka, umekuwa mateka wao. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu ukifungwa, unatengwa na mambo ya rohoni, unapishana na Mungu katika fikra zako, unapishana na gari lako la mshahara. Mungu anaenda kulia au unaenda kushoto, tayari umeshafungwa. Hata Mungu akisema huwezi kusikia, Mungu akikushauri huwezi kuelewa, kwa sababu umefungwa na haupo, umechukuliwa mateka. Ufahamu ukifungwa, huwezi kuona kitu chema kilichowekwa mbele yako. Hata kama tukikuwekea fursa hizi hapa, jamani, fursa hizi hapa mpendwa, uoni, yani unaona kama maluelue. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu umefungwa. Kwa hiyo nimekuonyesha tu dalili ambazo unaweza ukajipima, ukapima watu wa karibu yako, ukapima watu ulio nao. Ukiona mambo kama hayo, wewe hata usiongee sana, ingia tu magotini, usiwalaumu, usilaani, usiongee mambo mengi. Ingia magotini, ita roho zao, ita nafsi zao kwa jina la Yesu, rudisha, watakaa sawa. Amina. Mwisho nataka kukuambia kwamba gereza la ufahamu na kifikra ni hatari kuliko gereza la Keko. Gereza la ufahamu na kifikira ni hatari kuliko gereza la Keko. Unaweza kuona gereza la Keko ni gereza ambalo ni hatari, lakini ukifungwa rohoni, ukifungwa ndani, mpendwa, hakuna kitu chema kitakuja kwako. Utakuja hapo utakaa tu kama boksi, uelewi kitu, ufahamu kitu, huwezi kupokea kitu, kwa sababu tayari wenzako wameshacheza na nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya hili neno. Tutakwenda kuomba. Tumefika mwisho, tumshapie Yesu makofi. Basi naomba tuombe. Sema, Bwana Yesu, asante kwa jioni ya leo. Nimesikia neno lako. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana Yesu, nimekuelewa, nimekuelewa, na kuanzia leo ninakwenda kubadilishwa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Bwana Yesu, niko mbele yako, mimi ni mtoto wako, ni kazi ya mikono yako. Bwana Yesu, ninakuita jioni ya leo, ninaomba mahala popote waliponifunga, walipolifunga, walipolikamata, waliponishikilia, waniachie kwa jina la Yesu, waniachie kwa jina la Yesu. Moyo wangu ulipofungwa, nafsi yangu ilipofungwa, maisha yangu yalipotelekezwa, kwa jina la Yesu leo ninayakomboa. Ninakomboa maisha yangu, ninakomboa maisha yangu, ninakomboa nyota yangu, ninakomboa hatima yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu, damu ya msalabani, damu iliyomwagika kwa ajili yangu na uzao wangu, nakomboa kwa jina la Yesu. Mimi Mimi ninakomboa vitu vyangu vilivyoibiwa, leo navikomboa, leo ninavitaka, leo ninavidai. Ikiwa yuko mtu anatumia nyota yangu mahala popote, mimi namnyang'anya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nakomboa kila kitu kilichoibiwa. Inawezekana ni miguu yangu, inawezekana ni nyayo zangu, ninazikomboa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inawezekana ni mikono yangu, mikono ya utajiri, mikono ya baraka, mikono iliyobeba nyota zangu, nakomboa, ninarudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hey Baba, nakomboa uzao wangu, nakomboa uzao wangu, nakomboa watoto wangu, nakomboa familia yangu kwa jina la Yesu. Mahali popote adui alipocheza na fahamu zao na akili zao na maisha yao na hatima zao, leo nazikomboa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila kitu walicholinyang'anya ulimwengu wa roho, kama ni uchumi wangu, kama ni fedha zangu, maduka yangu yaendelee, maduka yangu yanakufa kwa jina la Yesu. Nakomboa nyota ya maduka, nyota ya biashara, mimi naikomboa kwa jina la Yesu. Inawezekana ni afya yangu wameichezea, ninairudisha afya yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Fikra zangu nazikomboa kwa jina la Yesu. Niwaze sawasawa, nifikiri sawasawa, nione fursa ulizoniwekea mbele yangu Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Karabashetenene.
Naikomboa nafsi kwa damu ya Mwana-Kondoo, naikomboa nafsi yangu kwa jina la Yesu, naikomboa nafsi yangu kwa damu ya Mwana-Kondoo, naikomboa nafsi yangu ya kihuduma kwa damu ya Yesu, naikomboa nafsi yangu ya kibiashara, naikomboa nafsi yangu ya hatua kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nakomboa fikra zangu kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nakomboa hatua zangu kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, nakomboa maisha yangu kwa damu ya Mwana-Kondoo, nakomboa baraka zangu kwa damu ya Mwana-Kondoo, nakomboa kila kimoja kwa damu ya Mwana-Kondoo, nakomboa kumbukumbu, nakomboa nyota yangu kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kazi ya mikono yangu, kwenye biashara yangu, chochote kile ambacho kimefishwa na adui shetani, kuanzia sasa kwa damu ya Mwana-Kondoo na uachilia moto wa Yesu, na uachilia moto wa Yesu mahali popote pale shetani alipofunga sehemu yoyote, shetani alipoketisha makao yake, kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu, na mnyang'anya maisha yangu, na mnyang'anya hatua zangu, na mnyang'anya kibali changu, na mnyang'anya akili zangu, na mnyang'anya ufahamu wangu kwa damu ya Kondoo. Ewe kuzimu, achia ufahamu wangu, ewe kuzimu, achia baraka zangu, achia amani ya moyo wangu, achia kanisa la Bwana, achia watu wa Bwana kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo natiisha kila ufalme wa giza uliokuwa umekamata nafsi yangu, ukarudisha nyuma kinafsi, kwa jina la Yesu. Kila ufalme wa giza, kila utawala wa giza hauna mamlaka juu ya nafsi yangu, kwa mamlaka ya jina Yesu. Ewe ufalme wa giza, ewe ufalme wa kishetani, huna mamlaka juu ya nafsi yangu, kwa mamlaka ya damu ya Kondoo. Unaelekeza mabaya, unaelekeza maovu, huna mamlaka juu ya nafsi yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu naamuru malaika ifunguliwe nafsi yangu ya baraka, nafsi yangu ya kupokea, nafsi yangu ya amani, nafsi yangu ya baraka, nafsi yangu ya hatua mbalimbali, hatua zangu kwa jina Yesu nazikomboa kwa damu ya Yesu. Ikiwa kuna fikra yoyote, ikiwa kuna nguvu yoyote iliyofunga nafsi yangu, kwa mamlaka ya jina Yesu, ewe fikra mbaya, ewe fikra ya kuzimu, huna mamlaka juu ya nafsi yangu. Achia nafsi yangu, achia nafsi yangu iwaze mambo mema, achia nafsi yangu iwaze utukufu wa Bwana juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Achia nafsi yangu iwaze habari ya Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu. Ewe uovu, achia maisha yangu, achia kazi yangu, achia huduma hii, achia kanisa hili kwa jina la Yesu Kristo. Kila wazo utakalokuja lisiwe na nira ya kuzimu.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya kondoo na iamuru nguvu ya Mungu, na iamuru nguvu ya Mungu iende kila mahali ambapo shetani alipocheza, alipotenga makao, akajenga wakati mbaya, akajenga majira mabaya. Hayo majira mabaya kwenye nafsi yangu na yafuta kwa damu ya Yesu, na yafuta kwa damu ya Yesu, na yafuta kwa damu ya Yesu, na yafuta kwa damu ya Yesu. Majira mabaya, majira mabaya na nira mbaya iliyokuwa imewekezwa, iliyokuwa imeelekezwa kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye kibali changu, kwenye kila ninachofanya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nia mbaya, kila fikra mbaya haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe fikra yoyote haina mamlaka, haina mamlaka kwenye mikono yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Fikra ya kupoteza, fikra ya kuharibika, fikra ya aibu, fikra ya kila aina, kwa jina la Yesu, huna mamlaka, huna mamlaka. Acha mikono yangu, acha nafsi yangu, acha mwili wangu, kwa jina la Yesu. Kila fikra mabaya haina mamlaka, haina mamlaka, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Na achilia moto wa Mungu aliye hai utawale kaskazini, utawale magharibi, kwa jina la Yesu. Uchawi uliofungwa, uchawi uliotamkwa, maneno yaliyotamkwa hana mamlaka juu ya nafsi yangu, kwa jina la Yesu. Matamiko yaliyotamkwa hana mamlaka juu ya nafsi yangu. Nafsi yangu, nafsi yangu, usiogope kuanzia sasa, maana Bwana yu ndani yako. Kuanzia sasa, ufalme wa giza hauna mamlaka tena, ufalme wa kishetani hauna mamlaka tena, ufalme wa kuzimu, ufalme wa kuzimu hauna mamlaka juu ya nafsi yangu, kwa jina la Yesu. Ufalme wa mashetani hauna mamlaka juu ya nafsi yangu, kwa jina la Yesu. Kila ufalme wa matendo mabaya hauna mamlaka juu yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 116 na ule mstari wa 7. Tusome pamoja, tusome pamoja, twende pamoja. Tukifika pale Zaburi ya 116 na mstari wa 7. Tusome pamoja, maana andiko hili lina nguvu sana kwenye maisha yetu. Baada ya
Yes. Zaburi 116 mstari wa 7, neno la Bwana linasema, Ee nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu.
ndiyo, rahani mwako kwa kuwa Bwana. Tusome tena.
Ee nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu.
E nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea. Haleluya, tumchapie Yesu makofi. Daudi anasema nafsi yangu rudi. Ilikwenda wapi? Kwa nini irudi? Haleluya. Rudi nafsi yangu kwenye raha. Nafsi inataka raha Bwana, lakini huko ilipokuwa imepelekwa inapata shida na karaha. Sasa anasema Daudi, nafsi yangu rudi Bwana, na rudi kwenye raha yako. Unaona, kumbe nafsi inataka raha. Inapokuwa imetekwa na kuibiwa, ndipo unajisikia huzuni, unajisikia ukali, unasikia uchungu. Nafsi hapo haipo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa Daudi anasema nafsi yangu rudi. Kwa hiyo izoeshe kuisemesha nafsi. Unapoona hali ngumu katika maisha yako, unasikia uchungu, unasikia hasira, unasikia kufanya kitu fulani ambacho sicho. Sema nafsi yangu rudi kwenye raha yako, maana Bwana amekutendea ukarimu. Unaona, alikuwa anaisemesha nafsi yake. Mara nyingi Daudi alikuwa anasemesha nafsi. Anapoona nafsi haieleweki, nafsi yangu kwa nini umeinama? Nafsi yangu kwa nini una uchungu? Nafsi yangu mbona leo umekasirika Bwana? Hebu rudi kwenye raha yako tupate raha. Ni roho inaisemesha nafsi. Haleluya! Tumpigie Yesu makofi. Halafu tunaenda kuandaa sadaka zetu jioni ya leo kwa jina la Yesu. Hebu shika sadaka yako tumtolee Mungu. Ni sadaka ya kutoka. Hii ni sadaka yetu ya kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye vifungo vya adui, vifungo vya nafsi, mahali nafsi zimekamatwa. Jioni ya leo zinarudi katika jina la Yesu, zinarudi kwenye raha yake. Hata wewe uliye na uchungu leo utajisikia salama kabisa, utasikia amani ya kutosha, kwa sababu nafsi yako inarudi kwenye raha yake. Shika sadaka yako tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Tunalitukuza na tunalibariki jina lako.
Baba, tumekuja nyumbani kwako kama ilivyo ada ya watakatifu, nasi tunaomba jioni ya leo watoto wako tumekuja na sadaka zetu katika mikono yetu, kwa maana Baba umesema tusije nyumbani kwako mikono mitupu, nasi tumetii hilo. E Bwana, tunaomba ukabariki sadaka zetu, tunaziungamanisha na neno ambalo limetoka kwenye madhabahu kwamba Mungu nakwenda kufungua nafsi zetu, nafsi za watu wa familia zetu, watoto wetu, waume wake zetu. Mungu nakwenda kuzitoa katika vifungo ambavyo adui ametufunga, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, pokea sadaka hizi, tunaziambatanisha na neno hili. Mungu katusaidie, Mungu katusikie, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Karibuni tumtolee sadaka Bwana, sadaka ya ukombozi, sadaka kutoka katika vifungo.
Gani mimi nitamtolea Bwana ila roho yangu tu zawadi.
Zawadi gani mimi
Nitamtolea
Bwana wangu, ila roho yangu.
ila kwa mara nyingine tena sema zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu. Bwana pokea sifa hizi tena jaze
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba basi usimame nikuage, uwahi nyumbani ukawashuhudie watu wengine habari njema. Kama kuna mtu amefika mahali hapa siku ya leo hajampa Yesu maisha yake, ninaomba uje tuombe pamoja, tusikuache uondoke hivyo hivyo. Kama kuna mtu hujampa Yesu maisha yako, njoo upatane na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama haupo, basi tunamshukuru Mungu kwamba wote tumempokea Yesu. Basi ngoja nikuage. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ibada ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya wema na rehema zako Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamefika katika nyumba yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumesikia neno lako e Mungu wa rehema. Asante kwa maana neno limekuja kwa wakati. Umelituma neno lako lituokoe na litutoe katika mahangaiko yetu na mateso yetu. Baba, tunaamini kabisa kwamba haya yaliyoondoka hayatarudi tena katika maisha yetu wala kwenye familia zetu. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Watoto wako wanapokwenda kutoka katika nyumba ya ibada, Mungu ninaomba ukapate kuwatangulia, uwepo wako uandamane nao, neema yako ya siku ya leo na ibada ya leo ikaambatane pamoja nao, uaminifu wako uende pamoja nao. Baba, damu ya Yesu inene mema kwa ajili yao katika jina la Yesu. Wanaotumia vyombo vya moto, wanaotumia miguu, Mungu wa rehema, ninaomba ukawalinde, ukawalinde katika damu ya Yesu, ukahifadhi nafsi zao, Mungu wa rehema, adui asipate nafasi tena ya kuzichezea nafsi zao. Mungu uliye hai mwaminifu, umelituma neno lako, limetusaidia, limetuponya. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu. Nenda na watoto wako, nenda na familia zao, nenda Bwana ukawatangulie. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Haleluya, tumshangilie Bwana. Na wale wanaohitaji maombi, ninaomba mtumishi wa Mungu pastors, najua mpo hapa, Naomba mje kuwawekea watumishi wa Mungu mikono ya baraka. Karibu Pastor Kevi, karibu Pastor Eli.
Nyosha mkono wako, watu wakujue na walitukuze jina lako. Baba, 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 nyosha mkono wako, watu wakujue na walitukuze jina lako. Jesus. Walitukuze jina lako Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wakujue, tukuze jina lako. Wewe Baba, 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 yeah. Nyosha mkono wako, yeah. Ooh. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wakujue, walitukuze jina lako. Whoa. Yeah.